Goki inaitwa Tenzi za Rohoni, na pastor anayeongoza ile chapelle. Unaweza simama pastor, unafanya hivi. Jamaa yako umekuja kutumia wanafunzi wawili pia, tunashukuru sana, mbarikiwe, na tunahitaji mtutumie wengine wanafunzi kwa ile chapelle yetu ya Tenzi za Rohoni. Ile ni ushirika mzuri. Tunaomba kwa makanisa zingine jirani kututumia wanafunzi wakati wote ule, kwa sababu hii tunafanya ni kwa faida ya Mungu. Hapana. Tunashukuru pia kanisa la 21 Senka ambao walitumia mwanafunzi Pastor Samuel, naye tuko pamoja na amesoma muhula wa kwanza na muhula wa pili. Sasa tunashukuru sana kwa ajili ya ile, tunasema asante. Tunashukuru ndugu Steve. Vraiment Mungu akubariki sana. Huyu bwana iko na juhudi, usikie tu. Kweli kabisa. Mwenye alikuchagulaka mtumishi alijua kama unafaa kwa ile huduma. Vraiment tunashukuru sana na tunashukuru kwa kanisa waliokukubalia kufika. Mbarikiwe sana. Kwa ajili ya ile nitaka kusema kwamba wote tunawaalika mfike. Pamoja na ile haiko wanafunzi aseme wadhaifu, hapana. Kwa sababu hapa tuna mapasteur, tuna waevangelist, tuko na pasteur responsable wa chapelle yetu ya Central, mzee Byamungu Fundera, na kwa muhula ya pili hii sasa. Vraiment courage kwa wanafunzi wetu wote, mubarikiwe na Bwana. Na mama, mnaona mama pale alijitahidi kabisa. Mama Silviko shujaa sana. Courage mama, na nafikiri ba mama wengine watafika na tutajifunza pamoja. Asante kwa walimu wote ambao walitusaidia. Vraiment masomo yetu hatuyakuwa nafuu kabisa, tunatumika na magumu mingi, lakini wanajitahidi na wanajitoa kwa ajili ya kuelimisha hao wanafunzi wetu. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Lakini hata hivyo, ikiwa unaweza penda kusapoti hii kazi, uisukume mbele, vraiment unaweza kufanya kitu kusudi kazi iendelee. Tunaita walimu hapa kutoka mahali inabidi afike, tumlipie transport na akimaliza kuru yake tumupe ile tulisikilizana. Lakini wanafunzi mara nyingine hawashindi kabisa kufanya ile. Alafu tunawaomba kwa kusaidia ile kazi mezo, si kwa kujifunza. Unaweza uza hii kitabu kwa dola hata 1,000 kama Mungu anakujalia, 1,000, 500, 100, 50, 20, 10 au 5 au moja, sawa sana uwezo wako, lakini tuhakikishe tumezichukua. Ukiifanya utakuwa umesapoti yenyewe uko nayo, kama ni dola 5 10 kwa kusapoti hii kazi. Karibu, unaweza kuichukua. Karibu, karibu, karibu. Mungu akuinue zaidi. Asante sana. Karibu ndugu, karibu ndugu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana ndugu. Ile ni kusogeza injili iende mbele. Ile ni kutaka injili isogee. Karibu ndugu Safari. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Courage vraiment. Karibu sana, karibu sana. Zile zinauza mega zinaweza kusaidia hii kazi ya Mungu ipanuke. Kusudi tufungule mahali nzuri, unaweza kufanya ile Mungu atakuwezesha. Karibu ndugu, asante sana. Asante sana. Ndugu anasema naye ataleta dola 5 kwa hii moja. Mungu akubariki sana.
Karibu. Karibu. Hakuna wengine? Ninafikiri tuna ruhusa ya kupana kitabu moja kwa kanisa la Senka. Tuna ruhusa ya kupana. Karibu ndugu, ubarikiwe sana. Vraiment courage, ubarikiwe. Kwa kanisa la Senka tunaweza kupana hii kitabu. Oh, eh? Tunapana kitabu ingine kwa kanisa la Witi Msepaki Tenza Rohoni, na wanaweza kuchukua kitabu ingine. Chukua pia utatufikishia. Sijui kama na kanisa la Yesu yu hai nao wanaweza kuchukua nao kitabu kimoja, sababu mnafanya vizuri kututumia wanafunzi. Asante. Karibu Pastor Pacifique uandike. President wa vijana kwa district anasema naye anachukua kitabu moja, atafanya $10. Karibu sana, Mungu ubarikiwe sana. Courage. Lakini pia tuna haki ya kupana kitabu moja kwa district ya vijana kwa ile heshima mnatupatia. Barikiwe sana. Na mkitutumia wanafunzi tutakuwa tumefurahi sana. Asante sana. Barikiwe sana. Central. Chapelle Nyabinga. Tunapata kitabu ingine kwa chapelle ya Igoki. Na tupate wanafunzi. Tunapana kitabu ingine moja kwa chapelle ya Usani. Asante. Tunashukuru sana. Naamini tutakuwa tumepunguzia pale. Tunashukuru sana kwa wale wameandikisha. Ukifikisha ile makuta hapa itafika. Ukiona Pasteur Mugisho unaweza kumpatia, itafika bila tatizo. Mungu awabariki sana. Asante, niache directeur kwa kauli ndogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumchapie Bwana makofi na vigelegele. Mungu ni mwema na kila anachokifanya ni chema. Bwana asifiwe sana. Tunakaribia kabisa mwisho, lakini tuseme kwamba inscription ya masomo inaanza leo. Yaani, ikiwa unataka kujiandikisha, anza leo. Tutakapoona katika ile miezi 2 ya kupumzika kwamba tumeisha eneza nombre ya wale ambao tunaweza anza nao somo la kwanza, mara moja tunaanza. Lakini pia wa étudiant wetu ni walimu sasa ambao wanaweza fundisha, lakini pia wanaweza fungua Vituo vya shule za Biblia popote. Yaani mtu mmoja miongoni mwao akianza shule la Biblia, jiandikishe pale, usisite kwa sababu anajua. Bwana asifiwe sana. Merci beaucoup. Tunamkaribisha mwongozi.
Pole pole tunakumaliza, tuna accueillir kiongozi wa wanafunzi Papa Steve va avancer ici devant pour un discours des étudiants. Sous vos acclamations, il avance devant, s'il vous plaît.
Amen. Pasteur, révérend pasteur, apôtre, prophète, honorable, mesdames et messieurs, distingués chers invités, bonjour. Ça nous serait ingrat d'achever ce grand exploit scientifique sans pour autant remercier notre Papa bon Dieu, le créateur de l'univers, qui nous a comblés de sa grâce pour l'aboutissement de ce programme. Il nous a donné la force, l'intelligence et le souffle de vie afin d'assimiler ces différents cours. Que son nom soit loué. Nous adressons nos remerciements à notre directeur de l'école, à la personne du pasteur Mugisho Mulikuza Espoir et tous les enseignants qui nous ont donné cours, notamment le pasteur docteur Barnabas Muzusangabo de l'eschatologie, mais également le pasteur révérend Byamungu Ntabaza Lwaboshi de la résolution des conflits et du langage pastoral. Pour tout le temps que vous nous avez encadrés, vos matières restent gravées dans nos mémoires. Seul Dieu vous payera. Nous disons merci à tous ceux qui ont, de loin ou de près, contribué d'une façon ou d'une autre pour l'achèvement de ce programme. Que Dieu vous bénisse. Infiniment merci au consistoire des anciens de l'Église de la 5e Seulpa Yesu Yuhai qui, malgré la surcharge de leur horaire de programme hebdomadaire, ont créé l'espace pour ce programme d'encadrement des disciples de Jésus-Christ. Ainsi, nous nous engageons à prêcher la vérité de l'Évangile sur la sainteté, la nouvelle naissance, la vie de prière et de l'enlèvement de l'Église, c'est-à-dire présenter au monde le salut donné par Jésus-Christ lui-même. Mesdames et messieurs, appelez-moi tout simplement Mubake Masumbuko Steve, ancien de l'Église de la Mission évangélique pour le sauvetage. J'ai l'honneur d'être devant vous aujourd'hui comme l'un des lauréats d'aujourd'hui. Enfin, Yesu Yuhai est un centre de formation de la théologie systématique de qualité. Nous vous appelons d'en faire part. Vous ne serez pas déçus. J'ai dit et je vous remercie.